Mama Nanjala. Kuja mama.
Nataka kuangukia mtoto.
Mama Nanjala, ninakuambia, unaona huyu Tabitha ni hatari.
Kwa
Mzee wangu alikuwa anajifanya akiingia kwa nyumba, hehe, sijui utaniosha maji, sijui utanifanyia nini. Nakuambia mamake, huyu alinifanya nili hehe, mzee wangu saa hizi nimemkalia kama chapati.
uongo.
Uongo nini?
Yaani mimi hapa hatari.
Yaani wachana venye ulinifurahisha wewe. Nataka huyo mzee wako venye anajifanya analewa sijui nini na kuku, sijui kudanga sijui nini. Nataka umkomeshe. Sijui kama uko tayari.
Mi niko tayari kwa kila kitu. Unaona mzee wangu.
Sema ukweli.
Kazi yake ni kulewa tu, kufika kwa nyumba nataka chakula na hajaacha pesa.
Alafu unaona huyo mama mwenye anavanga kanguo kadogo kwa plot. Huyo mama wacha nikwambie. Unajua siku hizi natembea na mzee wake.
Uongo.
Juu ya huyu tu.
Alafu sikia, jana tulikuwa kwa club na wana huyu mwenzangu, tukaona bwana wako.
Na mabwana zako, mabwana zenu.
Tuliona bwana wako, sikia bwana wako tulimuona alikuwa na mwanamke. Yaani amemlewesha. Si ni kweli?
Yaani na mimi ananiacha bila chakula.
Ati unasema nini?
Aki si mungeni aki.
Wachana venye anavaa hiyo mararuko, mzee wako ako na pesa.
Na namwambia hata asubuhi hata mtoto hana maziwa.
Hata alinibaia mtura.
God have mercy upon us.
Huyu ni mama Nanjala huyu. Mama Nanjala.
Nilikubaia mtura.
Alinibaia mtura.
Mama Nanjala. Mama Nanjala.
Nani anaita?
Haleluya, Yesu mimi
Mama Nanjala. Ah. Mama Nanjala, si nimekukataza na huyu mwanamke huyu. Mnafanya nini? Mnafanya nini? Be. Eh. Amuka, kuja. Mama Nanjala. Kuja mama.
nataka kuangukia mtoto.
Mama Nanjala kuja. Na hii si mama Nanjala uko hapo unapiga mshene na huyu mama. Ai!
Uliacha chakula kwa nyumba, hii pombe ndio chakula. Wewe umeenda umelewa, mimi nimekula nini na huyu mtoto? Wewe umeenda ukalewa, ukalewa, sijui ulikuwa na akina nani huko, umetuacha hapa. Asubuhi kakwambia hakuna maziwa mtoto. Ndio huyu wewe umerudi na chupa ya pombe kwa mkono. So hii ndio chakula, hii ndio maisha.
Sasa hapa ndio mnakaa.
Unataka nifanye nini? Nikuje niongee na wao nisaidie watoto wa mtoto wa kule. Wewe umeacha nini kwa nyumba?
Kwanza huyu mwanamke anakuwa mchawi huyu. Huyu anakuwa mchawi huyu, simuona hivi.
Ulijuaje yeye ni mchawi?
Ni mchawi huyu.
Ulijuaje?
Ama wewe pia unataka kunichawi.
Nataka nikuchawi pombe uachane nayo.
Mama Nanjala.
Wewe kazi yako ni kulewa lewa lewa tu, usiangukie mtoto.
Unataka kunichawi? Unataka kunichawi? Mama Nanjala amka.
Nitadili na wewe, tutaonana na wewe.
Mama Nanjala amka.
Nitafanya kila kitu. Utaacha hii pombe na utanitii.
Unichawi?
This round. Hii ni mwaka ingine.
Umukazenya kumbina. Oh, unataka kunichawi?
Nitakuonesha. This round niko na wewe.
Eh. Mama Nanjala, tenda kwa nyumba mai. Wacha na huyu mwanamke wachana naye kabisa.
So nitaachana na yeye, nitafanya nini? Huyu ni rafiki mwenye ananisaidia, wewe kazi yako ni pombe.
Wachana venye anajifanya. Wachana na huyo mwanamke, wachana na huyo mwanamke. Alinunulia mwanamke mwingine jana mtura.
Sikia, uliniletea nini jana? Hakuna hata chakula ya mtoto. Na unaniambia hapa hawa tu unasema ni
Yaani sisi ndio tutaweza msaidia kuliko
Ukweli nadanganya uongo?
wachawi ndio wananisaidia.
Hey.
Wewe kazi yako ni pombe na wanawake huko. Ama marafiki wenye unasema, ama marafiki ndio wananisaidia na huyu mtoto wako.
Eh.
Wewe unaleta nini kwa nyumba?
Mtoto wangu ndio naambia ndio mama upe mchawi.
Wewe hujui kutunza, acha utunziwe, sawa?
Mama Nanjala.
Tusini hivyo.
Hivyo ndivyo umeamua. Sawa. Usikuja kwangu, usikanyage kwangu, ndakuua wewe, ndakuua.
Usinitishe maisha na ninakwambia hii round.
Baki huko na uchawi wako.
Tutaonana na wewe. Ona sasa umenifukuzia marafiki wangu.
Kwenda.
No, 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 no.